J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time, mtazamaji wa J&R Mtita TV, naitwa Babu Ali kama Kawas Sport Info. Zile stori zote ambazo zina trendi kwenye kiwanda cha soka ambazo zinachukua headlines kwenye vichwa vya habari mbalimbali, hususan kwenye mitandao ya kijamii, ndizo ambazo nakuletea. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie pia kupitia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara, ambao wanakutangazia miradi mbalimbali Kigamboni pamoja na Mkuranga. Leo hii wako tayari kukupatia kiwanja maeneo ya Kigamboni na Mkuranga kwa bei nafuu kabisa, na baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Hawa matajiri wa viwanja wanaitwa JSM Real Estate, ambao ofisi zao zinapatikana pale Ungindoni Madam Cash Kigamboni. Leo hii kwenye Sport Info, big issue ni clip ambayo video ya bungeni ndio ambayo ina trendi bungeni Dodoma, ambapo msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally na msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara wako bungeni Dodoma bwana, leo Novemba 10, 2023 kufuatia shughuli za bunge, ikiwa ni siku chache baada ya dabi ya Kariakoo. More info tutakuhabarisha zaidi nini ambacho kimewapeleka bungeni, lakini wao vile ambavyo labda ikitokea wakiandika kwenye mitandao yao ya kijamii na story zaidi kutoka kwa bungeni vile ambavyo zitavyokuwa. Siku kadhaa za nyuma nilikuletea hapa mjadala bungeni kuelekea ile dabi ya Kariakoo pale ambapo ilikuwa imekwisha Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi wa bao 5-0. Masuala ya TAKUKURU yalihusishwa hapo baada ya Simba Sports Club kuonekana kama kuna hujuma ndani ya klabu mpaka kupelekea kufungwa. Sasa leo tena headlines zinakamatwa bungeni. Hebu tazama, jionee mwenyewe vile ambavyo wasemaji hawa vilabu walivyotambulishwa. Ahmed Ally ambaye kutoka Simba Sports Club, Ally Kamwe kutoka Young Africans na aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Manara. Nini ambacho kimewapeleka bungeni? Hebu tazama walau kwa dakika chache vile ambavyo walivyotambulishwa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haya, yupo Ahmed Ally, meneja habari na msemaji wa Simba Sports Club. Karibu sana, karibu sana. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, haya, asanteni sana. Yupo pia Ally Kamwe ambaye ni meneja habari na msemaji wa Yanga. Haya, haya, asanteni sana. Yupo pia Haji Manara, mdau wa michezo. Haya, asante sana. Yupo Abdalla Mhomba ambaye anaitwa pia Mzaramo wa Simba, huyu naye ni mdau wa michezo. Karibu sana.
Kwa picha ambayo ina trendi wanaonekana wakiwa pamoja Ahmed Ally, Manara, Ally Kamwe.
Hivi story hapa zitakuwa za aina gani? Lakini tunafahamu vile ambavyo walivyo hawa watu. Ahmed Ally tumemuona mara nyingi akiwepo na Ally Kamwe karibu na akipiga story, lakini leo anaongezeka Haji Manara. Haji Manara kwenda kwa Ahmed Ally, unadhani zitakuwa story za aina gani? Au hao watatu watakuwa wakikaa wakidiscuss jambo, wanadiscuss jambo la aina gani? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Lakini tufuatilie pia kupitia page zetu za mitandao ya kijamii bwana, kwenye Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Naitwa Babu Ali once again. Udhamini mkubwa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara ambao wana maeneo mbalimbali ya kukuuzia leo kiwanja kwa bei nafuu Kigamboni pamoja na Mkuranga. Watu wateja wanamiminika Kigamboni Geza Ulole leo hii, wanataka viwanja pale kwa wingi sana, kwa sababu Geza Ulole ni karibu kabisa na halmashauri ya wilaya ya Kigamboni. Barabara zimechongwa tayari, ni karibu na barabara kubwa ya lami. Mbali na hapo, mahitaji muhimu yote ya kijamii yakiwa yanapatikana. Wanakuuzia JSM Real Estate square mita 1 kwa shilingi 30,000 za Kitanzania. Lakini pia Kigamboni Mwasonga leo hii watakuuzia JSM Real Estate kiwanja square mita 1 kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Na Kigamboni Cheka pamechangamka, ni eneo kubwa kabisa la kibiashara sasa hivi, square mita 1 watakuuzia kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Kwa wale ambao wanahitaji viwanja Vikindu Mkuranga, leo hii JSM Real Estate wanauza bei sawa na bure kabisa. Watakuuzia kiwanja square mita 1 kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Viwanja vyote hivi vimepimwa, lakini vina mahitaji yote muhimu ya kijamii: afya, maji, umeme, barabara zimechongwa na panafikika kirahisi kabisa, karibu na barabara ya lami. Wahi leo JSM Real Estate wakumilikisha kiwanja. Kila siku zinavyosonga viwanja au ardhi inapanda thamani. JSM Real Estate wanapatikana Kigamboni Ungindoni. Kama uko feri ya Kigamboni, panda gari za Tuangoma au Kibada, shuka pale kituo kinaitwa Ungindoni Madam Cash. Mkono wa kushoto tuna jengo kubwa lina bango juu JSM Real Estate, lakini pia barabarani kuna bango kubwa kabisa JSM Real Estate limeandikwa miliki kiwanja cha biashara na makazi. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja tu la @jsm_real_estate. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.